Wanga, kuja ongea na watu wako, Chairman ODM.
Asante sana. Kwa sababu ya masaa tumecheza hapa kweli kweli. This is my MP. Nodwa ni wacham ngolo matin. To wawacho ni ngolo wasechamo ka to kaka chieng' rieny ni to wendo be dhi mabor. We wago mana ni tap tap. To dola timore nade? Bas. Aya. Moses Otieno Kajwang', wuoyi ma slope koso ok slope? Dhumo kisungu koso ok dhum? Owacho koso ok owacho? Broad base koso ok broad base? Alufu mia di? Mano mia di? Mano mia di? Asante sana kwa wamama wa Suba. You have done us well. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency Professor Abraham Kithure Kindiki, our CS for National Treasury, ambaye ndiye ametuleta hapa siku ya leo, FCPA John Mbadi Nyang' Jadimo, maemo biro ka mondo Nyang' otimre nade? Nyang' otimre nade? Asante sana our CS. All protocol observed and the leadership that have come to help us here. Jothurwa, mine Masuba, untie, umor, tubiro machalo mana mirni yawa. Ei, fwa uru badu mondo piny one kaka ubiro. Wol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 o. Your Excellency, leo si siku ya maneno. Leo ni siku ya pesa. Lakini hatuwezi kosa kukushukuru kwa kuchukua wakati wako kuja hapa siku ya leo kututembelea na kutembelea kina mama. Hii si siku yako ya kwanza, mano welo pod bira bira, welo pod bira bira. Fuane uru welo. Mano welo, welo chala ng'owa. Welo chala ng'owa. Nyang' nyale koso ok nyale? Bas. Mano nyaka bed ni party leader Dr. Oburu Oginga gi welo mamoko. Omera chuo thum matin kirwako welo. DJ, weka mziki kidogo. Halo? Halo? Aya koro wewe, koro wabeda beda mondo welo bi. Awach matin koso kik awachi? Awachi koso kik awachi? Ber koso ok ber? Ochopo koso ok ochopo? Waresore koso ok waresore? Jothurwa, Your Excellency, our DP, we are in the broad-based government as the ODM party and the UDA party, and we are there consciously because of what we have seen and how we have walked. Bedura beda matin. Mana matin. Ama tungoje wageni kwanza because there is a... Weka mziki kidogo, weka mziki kidogo. Weka mziki tukaribishe wageni. Haya, jawer wer gino.
Sha. Yaye. Kare mano ndege nodhi go fuel oduogo. Wamama hai! Mine ma Suba South bwana uru badwe yamo kendo. Gima nawacho jothurwa ni kawuono ok en odiochieng' mar mbaka mang'eny. Kawuono en odiochieng' mar golo dola. To an gima mora ni pesa modhi e mfuku miyo idhi romo go e ot koso kidhi romo go e ot? Idhi romo go e mesa koso kidhi romo go e mesa? Mano e gima mora mogik. Emomiyo agone Nyang' erokamano kuom kelo mine kanyakla mondo kawuono wabi gi welo madongo dongo mondo wachoknegi gimoro. Tapenji, de waonge broad based government kawuono, be dine welo gi obiro kate? E sirikende mokalo ka, be nuneno welo madongo mochalo kama kobiro gone mine harambee? Mano emomiyo jomoko sani owuok nyisowa ni gin giwuok e ODM party, ni gidhi e gimiluongo ni one term. Un jo Suba South uwacho nang'o? Un jo Suba South uwacho nang'o? Wan wasemiyo party leader marwa. Ok ung'e ni an e jakom mar chama mane Nyang' owene. Jakom mar chama maduong' mogik south of Sahara and north of River Limpopo. Chama mar OD. Kachwadi e ODM to miya tuko tayari. Mar ariyo ing'isa ni Linda ground. ODM! ODM! Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Hatuwezi kaa bila nini? Hatuwezi kaa bila nini? Power ema ji manyo. To mane wuoth ma wantie. And therefore, as the ODM party, we have given mandate to our party leader, Dr. Oburu Oginga, to negotiate with like-minded parties, starting with Dr. William Samoei Ruto in the UDA party, so that in the coming election, ODM will form part of the next, will be the government or will form part of the next government. Na wale watu ambao wanatembea kando kando, wanatuambia mambo ingine, what we are asking them is clear. What is their end game? Kwa sababu sisi tuliamua, we have been on the streets for way too long. We have been on the road for way too long. It is time for economic liberation for our people. And in this broad-based government, in Suba South alone, the markets that were talked about here, market Kijebi koso Kijebi, market Kigoto koso Kigoto, market Sindo koso Sindo, Lam Ringo koso Ringi. We have also the fish landing sites in Nyandiwa, in Wakula, in Mainuga, ber koso ber. Agol pesa koso kik agol. To Nyawang'aya be nika, abede kom gi sianda nadi? Kendo atiyo higni 10 maonge dok chien. Joma wacho ni Nyawang'aya cham gino. Erokamano. An be akelonu ka mokwongo. Nitie nyako mosiep ma girlfriend mar Nyang'ni. Akia ni en be en jaode, ok ang'eyo. To nowachona ni mine gi te magi joutene te. To nyako cha be nong'isa ni kabiro tawach ni Nyang'. Ni Nyang' be jaode. Koro iluonge ni Rosa Akinyi Buyu Dwasi kaka sadhi mjumbe ma Kisumu West okelonu ka 200,000. An bende kaka min dala, kaka min ang'owa, kaka min ang'owa, bas lich koso ok lich?
Haya, haya. Ori mondi. Ori mondi. Ung'e nyakoni. Iluongo ni ng'a? Atieno Nyawang'aya. Odiso Simba. Donge ung'eye? An ema alando pesane. 1 million. Haya. Haya, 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 haya. Haya. Ore uru mondi. Adwa ni utulia. Tulieni. Tulieni. Suba oye! Suba oye! Nyang'reswa oye! Nyang'reswa oye! Bas. Oh.
Welo moko pod biro. Gavana dhi omo welo mabiro go. Omera jodhum, jodhum, jodhum.
Haya. Haya. Kawe ndwagoronjo, weuru adhi mbele. Adhi mbele koso kik adhi mbele? Adhi mbele koso kik adhi mbele? Adwaro ni gima watim, aneno ka welo go donjo, but sama gidonjo no, ung'eyo ni nyaka ne wadonjo e sirikandni. Sirikandwa gi Ruto ni, gi Kindiki ni. Uneno ka lam losore koso ok losre? Lam dhi mbele koso ok dhi mbele? Donge acha orumo Suba? Acha orumo Suba koso ok orumo? Thank you. Koro adwa ni mondo akaw thuoloni, adwa luongo guest of honor. Hawa ni wageni wengine, wacha nikaribishe. Hawa ni PS Public Involvement, PS Odede Imbunya, na tuko hapa na Waziri Murkomen. Waziri yule anaingia ni Mheshimiwa Murkomen, na tuko hapa na Junet Mohamed. Wangapi wamekaribisha Junet? Ere joma rwako Junet anaye? Haya. Kabla sijaita mgeni mheshimiwa Waziri Rebecca hakukuwa ametoa mchango yake, nataka toe mchango yake alafu niite guest of honor. Karibu.
Karibu. Wageni wale wameingia, mtapewa nafasi. Naona Jared Okello ako hapa. Haya. Haya. PS PS Lolontua, PS for Tourism ametuma 100,000. Tawekwa pale. Na pia Waziri Rebecca Miano 300,000. Thank you. Wacha sasa nichukue hii fursa nimkaribishe rafiki yangu, ndugu yangu ambaye pia ni age mate wangu, Professor Kithure Kindiki, Deputy President of the Republic of Kenya. Thank you very much.
Haya, jodhurwa untie, jodhurwa umor, jodhurwa uir, Nyasaye ber. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione salamu ya watu ya Suba, watu ya Suba South, salamu jameni. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Nataka nichukue nafasi hii kwanza kabisa nishukuru ndugu yangu, rafiki yangu John Mbadi, waziri wetu wa fedha, kwa sababu ya hafla ya leo. Hawa wageni wote unaona hapa mbele, mawaziri, ma PS, wanasiasa, sisi zote tumekuja hapa kwa heshima ya Mheshimiwa John Mbadi. John Mbadi ni fire si fire? John Mbadi ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya John Mbadi, John Mbadi, John Mbadi. Hey, kumbe muko serious namna hii, muko serious namna hii. Mnajua John Mbadi ni rafiki yangu, lakini pia ni rafiki ya Rais William Ruto. Sijui kama mnaelewa hivyo. Huyu Mbadi ni rafiki wa Rais William Samoei, na wakati wako kule Nairobi nimesikia akimwambia ati nyinyi hapa watu ya Suba, watu ya Homabay, ati mumesema William Ruto ni two term. Ni kweli? Ni kweli? Mumesema William Ruto ni two term? Mmesema William Ruto ni two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Hey, kumbe muko serious namna hii. Munasema William Ruto ni two term. Ndio John Mbadi aendelee kuwa waziri wa fedha. Ndio John Mbadi aendelee kuwa waziri wa fedha. Hata huyu John Mbadi two term. Hata Mbadi two term. Waziri wa fedha two term. Wacha nione salamu ya John Mbadi two term, two term, two term, two term, two term. Hey. Kwa hivyo nikisema harambee mnasema two term, harambee. Harambee. William Ruto. William Ruto. John Mbadi. John Mbadi. Gladys Wanga. Gladys Wanga. Hey, kumbe mmeamua. Kila mtu ni two term. Na mambo yangu je? Na mimi je? Na mimi je? Wacha nione wala anasema two term, two term, two term, two term, two term, two term. Bas, mimi nashukuru sana. Tumekuja hapa empowerment ya kina mama. Na leo wamama wa Suba South na Suba hapa watatoka hapa na pesa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kabla niongee mambo ya pesa ya kina mama, niseme mimi naunga mkono mambo ambayo yamesemwa hapa na viongozi wa hapa Homabay na viongozi wetu ambao wameongea. Naunga mkono Mbadi, naunga mkono Wanga, naunga mkono Raymond Omolo, naunga mkono Senator Kajwang' na viongozi ambao wameongea hapa wote, akiwemo Bensouda, ya kwamba safari hii watu ya Nyanza, safari hii wanachama wa ODM Wamesema wamechoka na upinzani, wanataka kuingia kwa serikali na kukaa ndani ya serikali. Ile kazi ya upinzani ilikuwa ya ODM, ilikuwa ya watu ya Nyanza. Watu wengine wafanye hiyo kazi, watu ya Nyanza, watu ya ODM wamechoka na mambo ya upinzani, wanataka mambo ya serikali ndio wapate barabara, wapate stima, wapate huduma. Wamechoka kukaa nje ya serikali na kupigana na serikali. Na hiyo maneno haijaanzishwa hapa na Mbadi. Sio Mbadi ameanza hiyo maneno, sio Wanga ameanza hiyo maneno. Hiyo maneno imeanzishwa na kiongozi wetu aliyelala, Mheshimiwa Raila Odinga marehemu, tunamuombea roho yake ilale mahali pema peponi. Yeye ndiye alisema watu ya ODM wakae kwa broad base. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wacha nione wale wanakubaliana na mimi, sisi ni watu ya broad base. Na msijali, hii serikali ya broad base inatosha, sisi zote tutatoshea pale, msiwe na wasiwasi. It is not about one against the other. All of us can have a place in the broad-based administration because there is enough for all the people of Kenya, all the communities of Kenya to have a stake in the government of the Republic of Kenya. Niseme nisiseme? Ni broad-based si broad-based? Ni Ruto si Ruto? Ni fire si fire? Wacha nione wale nasema broad based, broad based, broad based, broad based. Kwa sababu ya Rais Ruto na broad based na hawa viongozi ambao wameongea hapa leo, mnajua barabara zimeanza kujengwa hapa Homabay, barabara nyingi, na hapa Suba South ile pesa tumeweka saa hii ya kutengeneza hii Mfangano Island Ring Road kilomita 60 ni pesa shilingi bilioni 3.3. Rais Ruto ameamrisha Waziri Mbadi atoe shilingi bilioni 3.3 ya kuweka kilomita 60 lami ya kuzunguka Mfangano Island, ndio tuweke lami katika hii sehemu yetu ya Suba South. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais Ruto ni fire si fire? John Mbadi ni fire si fire? Nimesema Rais Ruto ameamrisha Waziri Mbadi atoe 3.3 billion shillings ya kuweka lami ile ambayo ni ya mzunguko inaitwa Mfangano Island Ring Road at a cost of 3.3 billion. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa Homabay mnajua ya kwamba hapo awali hata wakati kiongozi wetu Raila alikuwa hai, walikuwa wameshirikiana na William Ruto pale Homabay, tukajenga ile paya kubwa ambayo ni mahali pale karibu na ziwa ambayo tulitumia 600 million, the Homabay Town Paya, na bado tunajenga paya zingine katika hii county ambazo tutatangaza hivi karibuni. Vile vile tulikuwa tumejenga na tuka hand over kwa Gladys Wanga ile soko kubwa ya Homabay Town ya fish market 350 million, lakini tunaleta soko ingine sasa ya fresh produce market ya 345 million pale Homabay Town. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii Homabay Town isipokuwa hayo masoko, tunajenga masoko mengine 12 Homabay Town, vile Raymond Omolo alisema, vile Wanga alisema, vile Mbadi alisema, vile Bensouda alisema, tuko na masoko 12 hapa Homabay Town. Katika hayo masoko 12, matatu yako hapa Suba South. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Soko ya kwanza iko mahali kunaitwaje? Kijebi. Ya pili iko Sindo. Na ya tatu itakuwa wapi? Itakuwa wapi? Itakuwa Kigoto. Kumbe mko na network watu ya Suba South. Masoko mangapi? Iko Kijebi, Iko Kigodo na iko Sindo. Hiyo ya Sindo na hiyo ya Kijebi. Kijebi is 97% complete. Hiyo ya Sindo 85 complete. Mimi ama rais tutarudi hapa tufungue haya masoko tukiwa nao viongozi wa Homa Bay. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Kupitia broad based government, ushirikiano wa UDA na ODM, broad based government hapa Homa Bay, pesa ya stima ambayo imetolewa na serikali ya Rais Ruto bilioni 2 hapa Homa Bay peke yake. Projects worth 2 billion shillings are ongoing in Homa Bay, ambaye itaweka stima kwa nyumba 20,000 hapa Homa Bay County peke yake. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nyinyi mmesikia hiyo maendeleo yote, hiyo mabarabara, hiyo mambo ya stima, hiyo mambo ya masoko, mambo ya fish market. Hiyo pesa mwenye anasimamia na mwenye ako na kalamu ya kusaini pesa ya Kenya ni mtoto wa kutoka hapa Suba South, mtoto wa Homa Bay, anaitwa John Mbadi. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya John Mbadi, salamu ya John Mbadi. Vile vile mmesikia nimesema ya kwamba Rais na Mbadi wametoa 2 bilioni ya stima ya kuweka manyumba 20,000 hapa Homa Bay County peke yake. Yule anayesimamia stima ya Kenya ni mtoto wetu hapa nyumbani Nyanza, kutoka Siaya, anaitwa Opiyo Wandayi. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Broad base hoye! Broad base hoye! Sasa pesa ya Kenya inaamuliwa hapa Homa Bay, stima ya Kenya inaamuliwa hapa Siaya, na hii Homa Bay ndio imetoa PS wetu wa usalama ambaye ako na bunduki ya kuchunga hiyo pesa na mali ya Wakenya isiibiwe. Huyu Raymond Omollo ni fire si fire? Raymond Omollo ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Raymond Omollo jameni. So hii broad based iko na faida mingi kwa watu wetu ya Nyanza jameni. Mtu asikuje kuwaletea kimbelembele hapa ati mtoke kwa serikali, ati mambo ya one term. One term ni mambo ya theory, broad based ni mambo ya practice. Wacha nirudie, mambo ya one term ni mambo ya theory, mambo ya two term ni mambo ya practice, kwa sababu two term sio tu kutoa sauti na kusema two term. Two term ni masoko yetu ijengwe kama hiyo tatu inajengwa hapa Suba South. Two term ni 2 billion shillings ya kuweka 20,000 households with power here in Homa Bay town. Ukisikia two term ni barabara ya Mfangano Island Ring Road itengenezwe 60,000, 60 kilometers, 3.3 billion. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Affordable housing tunajenga hapa Magunga, hii town yetu ya Magunga pale kwa DC tunaweka 300 units ya affordable housing at a cost of 525 million. Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Hapa mambo ya masoko nimesema, hostels tunajenga na iko hostels mingi tunajengea wanafunzi. Tunajenga hostels 1,100 hapa Tom Mboya University, 1,100 units ya student hostels at a cost of 950 million shillings. Rais Ruto ni fire si fire? John Mbadi ni fire si fire? Gladys Wanga ni fire si fire? Broad Base ni fire si fire? Junet Mohamed ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Na kiongozi wa ODM Mzee Oburu ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Oburu Oginga jameni, Oburu Oginga. Bas, hiyo ndio two term ambayo tunaimba two term, ni stima, ni masoko, ni barabara, ni mambo ya empowerment kama ambayo imetuleta hapa siku ya leo.
Umeona mimi na rais tumezunguka Kenya mzima juzi tukipatia vijana wa hapa mashinani pesa ya biashara ya Nyota, shilingi 50,000 kwa vijana 70 kutoka kila wodi katika jamhuri yetu ya Kenya, ikiwemo vijana wetu wa Homabay wamepata nusu ya hiyo pesa, nusu hiyo ingine inakuja next month, na tutaongeza beneficiaries wa hiyo program ya Nyota from the current 820,000 young people to 2 million young people in the Republic of Kenya. Ile tumefanya kidogo, tumepata pesa ya World Bank, lakini tutaweka pesa ya budget ya Kenya. Rais ameambia Mbadi aweke pesa ya Kenya, tuongeze idadi ya vijana ambao wanapata pesa ya biashara ya Nyota. Nyota iendelee isiendelee? Nyota iendelee isiendelee? Nyota iendelee isiendelee? Hata kwa TVET yetu hii ya Nyandiwa tunaweka hostels 580 beds ya wanafunzi hapa at a cost of 192 million Kenya shillings. Rais Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Kabla nifike hapa siku ya leo asubuhi, nimepitia kwa fish landing site ya Nyandiwa hapa tu karibu. Niseme nisiseme? Tunajenga fish landing site hapa Nyandiwa na ingine kule Suba North tutajenga fish landing site mahali kunaitwa Wakula. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni broad based si broad based? Ni two term si two term? Ni Ruto si Ruto? Wacha nione two term ya William Ruto jameni, two term ya William Ruto. Bas, mimi nikimalizia, mimi nimesikia kuna watu wanalalamika ati mbona tunajaribu kutafuta pesa ya kusaidia kina mama kuinua maisha yao na biashara zao. Kuna watu wachoyo, matajiri, viongozi wa sasa na wa zamani wanasumbuliwa sana wakiona wananchi wakisaidiwa. Mimi nataka kuchukua public participation. Mungetaka tuendelee kusaidia akina mama na vijana na wazee mashinani wapate pesa ya biashara? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno jameni? Bas, mimi nimeshukuru sana na niko ready. Mimi nimeona pesa imechangwa hapa na mimi nimehesabu hiyo pesa imechangwa hapa imetosha. Eh? Haitoshi. Haitoshi. Lazima tuongeze. Lazima tuongeze. Bas, tutaongeza. Alafu nikimaliza hiyo mchango, kuna viongozi nitaita hapa walikuja, walikuwa na shughuli nyingine mahali wakachelewa kidogo. Waziri na ndugu yangu Junet watatusalamia, alafu tufunge mkutano. Lakini kabla sijawaita, mumesikia nimeongea dakika 30 na nimepigia debe watu wengi, na wale watu nimepigia debe hapa walitoa pesa, na wale hawajatoa watatoa. Simbadi nimempigia debe, si bado hajatoa, si lazima atoe. Si nimepigia Gladys Wanga debe, si alitoa pesa? So no, ngoja ngoja kidogo, wewe utasindikisha wewe, ngoja tu waziri. Mbadi ni fire si fire? Mbadi ni noma si noma? Mimi nataka kuwauliza kwa heshima. Pia nimepigia debe mdosi wangu anaitwa William Samoei Arap Ruto. Sasa nitapiga debe ya rais, lakini nikatae kuleta salamu yake. Mnataka kupokea salamu ya rais kwa akina mama wa Suba South, kwa heshima yenu, kwa heshima ya Mbadi, kwa heshima ya Wanga, kwa heshima ya Omolo, kwa heshima ya Bensouda, kwa heshima ya Kajwang', tusimame niwatangazie habari ya rais. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Homabay hoi! Homabay hoi! Suba South hoi!
Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Kwanza ODM nasemanga muko tayari. ODM. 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 Muko tayari kupokea salamu ya Rais William Ruto? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Mbona mnaniangalia hivi kama mnajua ni pesa ngapi? Niseme nisiseme? Kwani ni 100,000, 400,000, 500,000, 800,000, 1,000,000? Mumekataa, aongeze. Rais wa bottom up aongeze 1.5. Mumekataa, mumekataa. Pesa ya mdosi ni kidogo, aongeze 1.8, 1.9, 2 million, 2 million. Mumekataa 2 million, mumekataa 2 million. Wangapi wamekataa? Nione wangapi wamekataa, nione wangapi wamekataa. Niseme nisiseme? 2.5 million mtachukua? Mumekataa. 2.7, 2.8, 3 million, 3.2, 3.6, 3.7, bado salala. Leo mdosi ako na shida jameni. Watu yake wa Homabay wamekataa, wamesema acheze kama yeye, Rais Ruto acheze kama yeye. Tumekuwa tumefika ngapi? 3.9 mtachukua? Mtachukua 4 million, 4.2, 4.5, 4.6. Wangapi wanasema ongeze, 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 ongeze? Nyinyi watu ya Suba South, watu ya Homabay, nikiendelea kuuliza hii maswali mtaniweka kwa shida. Wacha niseme ile pesa rais alimetuma naye. Niseme nisiseme? Niseme niseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ruto ni fire si fire? Ruto ni noma si noma? Ruto ni mbwekse si mbwekse? Ruto ni two term si two term? Rais Ruto, wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term. Homabay hoye! Suba South hoye! Rais Ruto amenituma kwenu kwa heshima yenu kama wananchi wa Suba South na heshima ya viongozi wenu wa broad based, John Mbadi, Gladys Wanga, Raymond Omollo, Senator Kajwang', viongozi wote, Bensouda, kwa heshima ya wananchi na shilingi milioni 5. William Ruto ni fire si fire? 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 Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William. Suba South hoye! Suba South fire! Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya mbwekse, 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 mbwekse. Niko na swali. Si mumeona nimefika hapa leo? Si mumeona nimeleta pesa ya rais milioni 5? Nawekelea hapa saa hii, naacha milioni 5 ya rais hapa. Niko na swali moja. Mimi kama deputy rais, si nimekuja na pesa ya rais? Sio inatosha? Sio inatosha? Haitoshi, haitoshi. Si nimebeba pesa ya rais? Mnataka yangu? Mnataka yangu ya fireman? Fireman lazima atoe pesa, hata kama ameleta pesa ya rais, hata kama ni rafiki ya Mbadi, hata kama ni rafiki ya Junet, lazima nitoe pesa. Hata kama mimi ni rafiki ya Wanga, hata kama mimi ni rafiki ya Raymond Omollo, hata kama ni rafiki ya Kajwang', lazima nitoe pesa. Wangapi wanasema fireman hata yeye afanye kitu? Hey.
Na huku na huku na huku na huku na huku na huku. Na huku na huku na huku na huku na huku. Na huku na huku na huku na huku na huku. Sasa mimi sina bahati. Nitoe nisitoe? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Nimekubali, lakini pesa yangu ni kidogo kwa sababu mimi ni deputy president. Niseme nisiseme? Mimi nimesindikisha rais na shilingi. Mnataka ngapi? Mnataka ngapi? Mnataka ngapi? 500,000, 1,000,000, 1.5 milioni, 2,000,000, 2.5 milioni. Nimemsindikisha rais na 3 milioni. Wacha nione salamu, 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 salamu. Wacha nione salamu, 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 salamu. Bas. Hiyo ni 8 million. 5 ya rais, 5 ya fireman. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha niite marafiki wangu ambao wamekuja, tumeanza mkutano, ndio watufungie mkutano, na kama party leader atakuja atatufungia mkutano. Wacha niite kwanza Waziri Murkomen. Wapi nduru ya Waziri Murkomen jameni? Waziri Murkomen akimaliza atuitie Junet Mohamed. Wacha nione salamu ya Murkomen. Ongea tu, ongea na hii. Hakuna ingine. Haya, ongea. Pesa imekuja. Mimi sitaki kurusha, iko hapa. Iko wapi? Wapi 8? Ndio ile. Imefika. Oh, yako. Oh. Huyu Murkomen atoe pesa asitoe? Murkomen achange asichange? 100,000 mtachukua? 200,000 mtachukua? Ala. Nimeona nitakuweka kwa shida. Murkomen amesindikisha sisi zote na shilingi 1 million shilling. John Mbadi atoe pesa asitoe? Mbadi atoe asitoe? Mbadi atoe asitoe? Wangapi wanasema Mbadi atoe pesa jameni? Mbadi ni fire si fire? Mtachukua 300,000 ya Mbadi, 400,000, 800,000, 1,000,000. Mumekataa. Kwa nini? Kwa nini? Oh, kwa sababu ni two term. Kwa sababu ni two term. Kwa sababu ni two term. Mbadi amesindikisha na shilingi 2 milioni. Na pia ametumwa na Waziri Opiyo Wandayi 500,000. Ametumwa vile vile na PS Kiptoo 500,000. Ametumwa na chairman wa budget Samuel Atandi 500,000. Wacha nione salamu ya broad base, salamu ya broad base. Bas, semeni kitu alafu Mbadi achukue mkutano.
Homabay hoye! Homabay hoye! Suba hoye! Mimi ningependa kusema siku ya leo nimefurahi sana kuja hapa kushikana na ndugu yangu. Haya, tukaribishe party leader Oburu Oginga. Makofi kwa party leader. Makofi kwa party leader.
Nimekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yangu John Mbadi. Tumejuana na yeye tangu zamani, tangu tukianza chama cha ODM. Na mimi na yeye tumefanya kazi hata kama tulikuwa kwa pande tofauti. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba the former Prime Minister na rais alituleta pamoja na tunafanya kazi na yeye katika serikali ya William Samoei Ruto hii ya broad-based government. Ya pili, ningependa kuwatangazia watu wa hapa Homabay. Tunashukuru sana kwa sababu ya vile mlimchunga Mheshimiwa John Mbadi, kwa sababu yeye ni mtu wa dhamana sana kwa taifa letu. Tangu akuwe waziri wa finance, tunajua kwamba sera zetu zimeenda vizuri na uchumi yetu imeimarika, na ile policies anasaidia rais kuimarisha mambo ya uchumi ndio imebadilisha taifa letu. Ndio unaona kwamba sasa tunarudi kwa mambo ya maendeleo, tunajenga mabarabara, na pia kwamba kwa sababu ya kazi yenye yeye amepewa na rais anafanya na wizara ya fedha, tumeweza kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa taifa letu. Ndugu yetu Raymond Omolo ambaye tunafanya kazi na yeye kwa wizara pamoja, anafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba kuna usalama taifa letu. Nikiwa hapa Homabay, ningependa kuwaomba wanasiasa wenzangu, ndugu zangu wenye viongozi wako hapa na wale wako kwa mirengo nyingine taifa nzima, ya kwamba usalama wa taifa letu sio kitu la kuchezea, na kwamba wale wanafanyia siasa mambo ya usalama wakome kufanya hivyo, watafute sera, watafute mbinu tofauti. Bure itakuwa ni kwamba watafanya siasa kupitia mambo ya usalama, kupatia vijana wetu wapigane, kufanya mambo ambayo haifai. Na sisi kama wizara hatutakubali watu watumie vijana wetu kufanya mambo ya goons na kufanya mambo ya gangs ya kupiganisha wananchi katika taifa letu. Tunataka watu wa Homabay waishi kwa usalama. Tunataka siasa yenye inafanywa kwa amani. Tunataka watoto wetu wafanye kazi kwa affordable housing sites, sio kutumiwa kupigana, sio kupoteza maisha, sio kuua watu wengine. And we will stand firm regardless of our political side. Nimeona watu wengine wanatuuliza kwa nini tunaona ati kwa rally fulani. Si ni rally, hakuna mtu amekuja hapa na goons. Na wale wanafanya siasa zingine si wakuje na kukaa chini kama hao wamama. If they can do their politics in peace, there will be no violence, there will be no need for police to intervene, and this country will be safer place. So therefore, I want to announce the people of Kenya are not a threat to the peace of this country. The greatest threat to peace in this nation and the threat to insecurity in this nation is politicians who have bankrupt minds. They have no policy, they have no plan, they have no forward. They only sell mambo ya ukabila na mambo ya kutenganisha watu wetu. Na waomba tukiendelea kwenda siasa inayokuja, tufanye siasa yetu kwa amani, tufanye kwa utulivu, tujisajilishe, tukue wapiga kura, tuchukue ID zetu. Tutahakikisha kwamba kila mmoja hapa ameletewa ile machines ya kuchukua identity card. And we want all of us to live in peace and to make sure that the decision we make next year, we will make consciously, because we know for sure that a government that delivers to its people deserves another chance. Asanteni sana, Mungu awabariki. Erokamano.
Thank you. Sasa wacha nikaribishe Junet Mohamed. Wangapi wanakaribisha Junet? Asante sana.
Haya, Suba oye! Suba oye! Mheshimiwa Naibu wa Rais Dr. Kithure, Professor Kithure Kindiki, Party Leader wangu Dr. Oburu Oginga, Mheshimiwa Deputy Party Leader, tumechelewa kidogo. Mtu anaomba lift lazima ana mwelekeo. Sasa atangoja tu mpaka ile mtu anakuja kuja naye. Kuna jamaa amenipatia lift hapa ndio alinichelewesha. Sasa tumekuja hapa kwa mwaliko ya Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o ambaye alikuwa kiongozi wetu wa huko bunge kabla hajaenda huko minister. Watu ya Suba hapa, hii constituency ilikuwa constituency ya John Mbadi Ng'ong'o. John Mbadi nani? Sasa sijui siku hizi mumelete bunge mtu aina gani? Mtu aina gani hii tumeshinda kuelewa hii.
Tumeshinda kuelewa sasa nyinyi mmeleta mtu aina gani hii bunge hii? Watu ya Suba. Josuba untie. Josuba untie. Sasa hii mtu yenu mimi ndio sasa minority leader. Lakini nimeshindwa kuelewa yeye. Yeye sio ndege, yeye sio mnyama, yeye sio kunguru, yeye sio buffalo, huwezi kujua yeye ni nani. Wakati ambaye sisi kama ODM tulikuwa kwa barabara tunapigana, yeye alikimbia kwa State House. Akaenda kukutana na president. Wakati sisi tumefika, yeye pia anatoka nje. Ati anasema sasa kwa nini hao wanakuja? Mano ich lich koso. Mano ich lich koso. Mano ich lich. Analia ati kwa nini president ameweka John Mbadi kama minister ya finance na kwa nini yeye hakuwekwa ati minister? Mimi nikauliza yeye, president alikuwa anatafuta mtu ya kufanya mambo ya finance. Wewe unajua mambo ya finance? Unasema wewe ni lawyer, hata sijawahi kuona wewe kotini kama unatetea mtu. Sijawahi kuona wewe hata kwa magistrate court kama unatetea mtu. Ngano ngama nono manade yawa. Suba oye! Suba oye! Si last week mumeona vile nilinyoa bila maji. Niliambia hii kucheza na chama ya ODM tutanyoa wewe bila maji. Hii sio chama ya kucheza naye. Sasa alikuwa chama ni ya komiti nyingine, sasa nimeweka yeye kwa mkate. Yeye ndo anapika chai sasa bunge. Nimeambia kaa hapo kwanza ushike adabu. Ukirudi kwa ODM utaongeza cheo uende juu. Tumeelewana hiyo? Kwa sababu mimi nimeshindwa kuelewa yeye. Mimi nimezoea John Mbadi, mtu amesoma, mtu alikuwa kiongozi wetu. Sasa nyinyi mmeleta Ndemokwili. Ndemokwili ndio amekuja bunge. Jambo la pili, mimi nimesikia jana, unajua kumbe saa ingine mtu anaweza kuwa amesoma sana lakini saa ingine anapoteza network. Mimi nimeona jana Governor Siaya Orengo akiongea. Anasema ati wakina Mbadi, wakina Joho na Oparanya na Opiyo Wandayi ati wameenda kwa serikali kivyao, hata baba hakujua. Ati sasa ODM haikuwa inajua. Huyo mtu nafikiri wakati broad base ilikuwa inatengenezwa, nafikiri alienda Uganda, hakukuwa hapa Kenya. Naona mvua imekuja, wacha nitarudi kuzungumza siku nyingine, ninyoroshe hao mbaya sana. Wacha niite party leader. Naona hii mvua hii ni ya baraka, tukae tu hapo. Haitanyesha hii, bali anasema ameangalia na macho, amesema itapita.
Josuba untie, Josuba umor. Aneno ka koth bi.
Haitanyesha hii bali
An mana abiro kaeri, abiro timo ne kampen Magunga ka. Abiro mwaluoro kode Gwasi ka, waluoro kode gi Rombo. Abiro ndalo mane ochung', kane ochung' kato nochung' gi Ramogi mangita gi del. Notama kaka tim gi nyakwar Komo, tayudo wuoyi mariek, ayudo ng'ama bith, ayudo accountant, to kendo ng'ama bende ng'iyo nyime. Mano otama kaka tim gi nyakwar Komo. Nawacho ni nyakwar Komo no ooyo, we mondi chieng' moro ndaloni nochop bang'e. Koro Mbadi Nyang'ni, kane ochopo yiero mokadho, to yiero mokadho, Mbadi was supposed to be a governor of Homabay.
Our party leader Raila Amolo Odinga preferred Gladys Wanga, and our party preferred Gladys Wanga, and promised to give Mbadi Ministry of Finance if Raila became the president of Kenya. So when opportunity arose, which gave us an opportunity to appoint ministers in the government, the first consideration went to John Ng'ong'o Mbadi, or John Mbadi Ng'ong'o. But when he was being appointed, there were others who were also eyeing the same seat. I don't want to mention their names. But personally, I stood firm and I said Mbadi is the one who was promised, and Mbadi must be given the Ministry of Finance. And we made sure Mbadi Ng'ong'o became the Minister of Finance. And I can assure you, because I have been told by His Excellency the President, and Deputy President is also here, they can confirm to you that Mbadi is performing his job excellently. He's doing a very, very good job. Because you cannot be a minister who is only looking at the ministry. Some people are saying that Mbadi is mixing politics with ministry. But I'm telling you, if you don't know politics, you cannot be an effective minister of finance, because you have to explain to the Kenyan people what is happening and whether the economy is growing or not, and if it is not, why. You must explain to people why you are borrowing money. You cannot be somebody who is bookish, and you are not a lecturer, you are not a technocrat. You are both an administrator and a politician, and you must explain to the people what is happening. And that's what Mbadi is doing. I came here because of his invitation, and I want to tell you, our people, I am the party leader of ODM. My brother Raila Amolo Odinga, God rest his soul in eternal peace. He left us not in the air, somewhere. He left us in the broad-based government. And in this broad-based government, we were to work together with UDA up to 2027, up to 2027. And working together up to 2027 did not mean that ODM was just going to be static there, waiting for 2027 to come. And 2027 is a year of election. And the ODM cannot be left behind. ODM must continue to prepare for the next year's elections. And therefore, as we continue, we are not in the arrangement of one side which is saying that Ruto is one term. We don't support you that Ruto can be one term. What we support is an arrangement where we are going to have a structured negotiation with UDA so that at the end of it, when we come to elections next year, we know whether we are two term or one term, but we are in the arrangement of broad-based. We are going to start negotiation with our partners with whom we are already in government, and we shall continue with that negotiations, and we shall continue to strengthen our party. We shall continue to register more members so that our party becomes strong. And when we go to the table for negotiations, we negotiate from a position of strength, not from a position of weakness. Those who think that ODM is divided, ODM is not divided. ODM is united. It is only a few dissenting voices, and some of them don't even want to be disciplined. Before the disciplinary process starts, they are already in court. But you cannot be rushing to court before you exhaust the party processes of discipline.
And you cannot say that democracy is chaos, that you have your democratic right to say anything. If you are a Democrat, if you are a party leader, you are an SG of a party, you are a treasurer, you are a policy maker of the party, and you participate in those processes, you have no right to come out and oppose what you have participated in passing, or even if you've opposed it, but the majority passed it. The rule of democracy is that the minority have a say and the majority have their way. And you cannot come out and say that it is your democratic right to oppose what you participated in making. So I'm telling them that if you are tired of ODM, ODM is a national party. And there are many, many, many parties in Kenya. You can opt to go to any one of them. But if you want to be in ODM, you must play by the rules of ODM. You must play by the rules of ODM. And therefore, I was just making that clear. But I want to thank the Deputy President for moving along with the President all over the country. He is going out of his way himself to do service to the people, to deliver services, so that when we come to elections next year, if God helps us, that ODM goes together with the order, we shall go there as a strong party, and we are going to move on together if God helps us. And thank you very much, the Deputy President, for coming. You also came to do one for me in Siaya. Even though my governor, when you are there, he speaks in praise of you, and when you are out there, he says you are one term. And I thank you very much for doing for us what you have done. Thank you. Erokamano uru jothurwa kuom biro mang'eny kendo ang'eyo ni koro chopo sama koro wadhi ofukewa abe abiro mana miyou ma an go moro matin ma Ruoth okonyago. Thank you. Thank you very much.
Junet. Junet.
Jasuba, watu Dr. Oburu amesema ni ya kwamba ODM hairudi kwa barabara. ODM hairudi wapi? Wangapi wanasema ODM hawezi kurudi kwa barabara tena? Asanteni sana, wacha tupeane ile kidogo tuko naye. Mwenyezi Mungu ametutolea 500.
Junet Mohamed, 500,000. Wacha ninga, as I wait for Dr. Oburu's contribution, I have other friends of mine who came when we had started. Mheshimiwa Nyamita. Mheshimiwa Nyamita, unge Ogola Nyamita. Mano mbunge Mauriri. Jared Okello, just follow him. And MP Makarachuonyo Adipo Kuome Oronaka 100,000.
Josuba oye! Suba oye! Erokamano ahinya Waziri John Mbadi, the Deputy President, karibu sana. Ing'e ndalo moro kane pok wadonjo e broad based ne Mbadi, ing'e ni wan wakwongo watelo matis, koro Mbadi gino biro, koro wan e bwogi. To ndalo cha koro ing'e ni siasa ne gine ne kama, to nanyiso Mbadi ni ei Nyanza ka ni Suba ema ne nigi barabara marach mogik. To kawuono kawuothe tayudo ka kendo koro kalo speed en odhi chopo Singapore kapok wachopo. Ber koso ok ber? Ji adi mawacho ni William Ruto two term, two term? Ji mawacho ni Mbadi obed kode boting'nane two term. Erokamano ahinya, Nyasaye obed kodu.
So Nyamita, Mheshimiwa Nyamita, 200,000. Dr. Oburu, milion 1. Then Jared Okello, because of time, just 1 second. Attorney General of the Republic of Kenya, Dorcas Oduor, 100,000.
Jared Okello, MP Manyando, 200,000. Ma iluongo ni Cyril Odede, NPS e officer, Public Investment and Asset Management. Omiyowa ka 200,000. Wan ka gi PS mosiepna. This is Lando. This is another girlfriend of mine. Eh? Wacha seme peke.
Lando Olimau Orwake.
Haya, thank you. Imbunya, 100,000. Kuna mtu yeyote amebaki? I think sasa tunafunga. Ah, MC chukua.
Asante sana. Tafadhali tusimame wote kwa heshima. Wale tumevalia kofia sio rasmi, tafadhali.
Sorry. Your Excellency, just one second. You know, Kaluma is the chairman of ODM in this county. Atatufukuza. Just say hi and then give us the money.
Jo ODM oye! Homa Bay nitie chama mar OD na ODM iko chini ya broad based government na tuna support rais na Waziri Mbadi. Deputy President, karibu sana Homa Bay. Wabiro yudo thuolo kiny mondo wabi wawuo mang'eny. To urito Mbadi, urito wuoyi ni, wuoyi manodonjo kare ni wabiro loso wachne maber. Okikore kodwa, ere jomoyie ni wawile. Ero uru kamano ahinya. Achiwo 200.
Ah, Kaluma nosechiwo kacha 200,000. Haya, wacha wale hawajatoa pesa msiende. The CEOs who have not wacha guest of honor aende, alafu nyinyi mbaki, niko hapa ninachukua pesa yenu. Sawa sawa.
Thank you sir. Naomba wale tumevalia kofia ambazo sio rasmi tafadhali tutoe studio wimbo wa taifa.